Tunapoizungumzia brandi ya msanii, basi kuna watu wanakuwa nyuma wanapambana kwa ajili yake, kwa sababu wasanii hawawezi kwenda kila sehemu kunegotiate deals na vitu vingine. Na ukiona msanii fulani anawaka, jua kabisa ukiachilia mbali kipaji alichokuwa nacho, kuna watu ambao hawalali wanafanya kazi nzito sana. Leo niko na moja kati ya watu muhimu sana hapa nchini Tanzania. Ni kijana mdogo tu, lakini anamiliki brandi kubwa sana ya msanii wa hapa Tanzania, influencer anaitwa Hamisa Mobetto. Huyu jamaa anaitwa Mangoma, ni meneja wake. Yaani chochote ambacho ukiona kwa Hamisa Mobetto, mafanikio ambayo yuko nayo kwa sasa, basi nyuma yake kuna mtu ambaye anamsimamia kuhakikisha kwamba brandi ya Hamisa Mobetto inazidi kuwa pale juu na madeals yanazidi kuwa mengi zaidi. Mimi naitwa Ricky na hii hapa ni E-Talk ya Rick Media podcast ambao tunakupatia stories za entertainment, basically tuna discuss kuhusiana na entertainment.
Right. Right.
Brother Mangoma, how you feeling bro?
Yes, kaka. Good.
Uko fresh kabisa?
Yes.
Okay.
Yes.
Ah, mzee, mtu akikuangalia Mangoma hivi hujai kwenda kunegotiate deal sehemu afa akasema ndio manager Hamisa Mobetto kweli?
Yeah. Na ilikuwa inanipa changamoto. Zamani nilikuwa nadanganya ni umri. Nilikuwa nadanganya kila kitu.
Serious?
Yeah, ilikuwa inabidi mpaka nivae masuti, manini, yani kwa sababu nilianza kazi mdogo sana.
Okay.
Yes, na sio tu kwenye kazi ya manager, hata kwenye maofisi mbalimbali nilikuwa mdogo katika ofisi, unakuta watu wote ni watu wazima na nini na nini. Sasa unabidi uvae husika. So unavaa hivi, unaongea hivi. So lakini inajenga at the same time. Yeah, ishatokea changamoto kadhaa.
Kwa sababu sikufichi, yani mtu akikuangalia hivi na brand ya Hamisa Mobetto akiweka pembeni anaweza kaja ni mdogo wake.
Wewe nafikiri ndugu yako or something, yeah.
Mdogo wake yeye anamsaidiaga vitu, kumbe wewe ndio manager wake wa pale.
Yeah.
Okay.
Yeah, ni kwa sababu ya, I think ni kwa sababu ya umbo langu labda, kwa sababu ni kijana bado, na zamani ilikuwa manager, yes, so zamani ilikuwa manager mpaka uwe mkubwa na nini, mzee fulani hivi, lakini trust me, tumeingia kwenye manager kipindi ambacho cha internet ilikuwa inakuwa sana, social media ilikuwa sana, so unakuta hao wazee walikuwa hawako kwenye hizo, hawako kwenye era yetu kabisa.
Akili inafanya kazi. Mzee fulani hivi. Kitambi fulani. Kwenye hiyo phase.
Kwa hiyo maybe ku take advantage ya kujifunza internet sana, kujua digital marketing, kujua social media how to works na nini. Kwa hiyo kuanzia pale sasa ilikuwa nimezidi kete nyingi sana mbele, yani nimezidi steps nyingi sana. Kwa hiyo ni skills, kwa hiyo ni lazima mtu take time ya kujifunza hicho kitu. So haijalishi uwe mtu mzima, uwe na mwili mnene, mwembamba, mdogo, whatever. Kama ukijua hiyo skill, ukijua ku take advantage ya opportunities tofauti tofauti ambazo ziko kwenye market ya hiyo.
Yeah. Okay.
Yes, yeah.
Sawa, watu wengi namaanisha mashabiki, sema ni asilimia kubwa ya watu wamemjua Mangoma kwenye kazi na akiwa na Hamisa Mobetto.
Right. Right.
Sisi ambao tupo kwenye entertainment industry tunakufahamu movement zako unazozifanya hapa na pale, pita kule na nini na nini na nini.
Yeah. Right. Yeah.
Nataka tufahamu tu kwanza historia yako kwa ufupi tu kwenye issue nzima ya management ya wasanii, involvement yako kwenye entertainment industry imeanza lini mpaka leo hii tunakuona uko hapa Mangoma?
Right. Sawa sawa. Yeah, Azan Entertainment ilikuwa imeanzia kwenye swala la promotion. Nilikuwa nafanya kazi ya kutengeneza, kuproduce events kwenye clubs, kwenye concert mbalimbali. Then baadaye nikaja kusomea uandishi wa habari. And then pale tunakutana na wasanii tofauti tofauti.
Okay.
So on the way ni baada ya kuwa na karibu na wasanii wengi, baadaye nikaacha mambo ya uandishi wa habari, nikaingia kwenye marketing.
Ukatutupa.
Ehe. Sasa wakati kuingia kwenye marketing tena, nikakutana tena na wasanii. Ndio chanzo cha kukutana na Hamisa.
Okay.
But before Hamisa nilikuwa na msanii mmoja, sitaki kumtaja jina, yuko nje. Ni mkubwa sana wa kike.
Vanessa Mdee sasa.
Ah, no.
Ah, no, sasa wewe tuongee, kuna msanii gani wa kike mkubwa Tanzania?
Zamani alikuwa kwenye miaka ya 2005, 2006, 2007, 2003 mpaka kuja mpaka, ah, ngoja, sitaki kutaja jina.
Raisi au? Sasa tuambie tu.
Ngoja nitakwambia like kwa sababu sasa hivi hafanyi tena muziki.
Hapo ni Vanessa Mdee ambaye hafanyi muziki.
No, sio yeye.
Sio Vanessa?
No, sio yeye. But nitakwambia kwanza story. So nilikutana na huyo msanii kipindi sasa nafanya issue za events za club, nikampigia simu msanii kama promoter. Nikamwambia bwana, kuna show 1 2 3 4. Kipindi hicho ilikuwa ni Maisha Basement pale. Yeah, so kina HK na nini, kwa hiyo nikaongea naye, bwana kuna show. Sasa nikamwambia budget yetu ilikuwa jiwe tatu. Na kipindi hicho ndo alikuwa ame take a break for so long, akarudi. Akatoa nyimbo moja ikahit sana. Akaniambia jiwe tatu, hey, akafikiri milioni 3. Kumbe mimi nilikuwa namaanisha yes.
300,000.
Unaona?
Eh.
So nikawaambia marafiki zangu, timu yangu na nini, tulianzisha mpaka kampuni na kila kitu. And then nikamwambia bwana amekubali. Okay, tukaenda tukakutana sehemu moja Mwananyamala, inaitwaje, nimesahau, Club, Masai Club. Pale kwa nje tukakutana, nikaja na mkataba, nikaja na hela moja kwa moja. Umeona?
300 yako.
Ushaona?
Eh.
So kaniambia okay sawa. So hii ni advance au? Nikamwambia hapana, si nikwambia juu ya tatu. Nikamwambia mdogo wangu. Yani nishamwambia kipindi hicho ilikuwa ana management yake. So akaniambia nimeshaambia meneja wangu, nishaandaa timu yangu, madansa, yani kwa excited. Kumbe ulikuwa unamaanisha 300,000. Mimi hakuna 300,000 sasa. Hata kama nime yani hata kama nimeisha yani umeona, so akawa anaongea hivyo. Then nikamwomba msamaha pale pale, hatukusign. Tukapotezana kabisa. So hiyo ilikuwa changamoto kubwa sana, lakini baada ya uwezi amini, baada ya wiki mbili mbeleni akanipigia simu mwenyewe akaniambia, bwana, hivi huwezi kutafuta tafuta show zingine huko mkoani, wewe mjinga sana, lakini hebu njoo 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 tuongee. Unaona kiutani. Unajua mshenzi sana wewe mtoto. Usiku ulifanyia 1 2 3 4 lakini haina noma. Hebu hivyo alikuwa mkubwa kwangu mimi nilikuwa bado. So baadaye pale ikawa tukaanza sasa mazoea, tukaanza kujuana zaidi, tukaanza kufanya kazi, tukasafiri mikoani, tukaenda huko na huko. Sasa alivyokuwa ameondoka, ameacha kabisa Tanzania, kaondoka na nini. Baadaye nikarudi sasa kwenye issue ya marketing. So nikaenda kwenye marketing, nikawa najifunza mambo ya digital marketing. Nikawa kwenye agency moja hivi, nilikuwa nafanya kazi huko sana heavy. Nilikuwa nafanya project management, digital marketing, vitu vyote hizo, social media management. And then sasa wakati tunafanya kazi kwenye ile kampuni, ndo issue, sasa ndo Hamisa come in, ambaye nilimselect kama awe ambassador kwenye hiyo kampuni. Ilikuwa ni industry ambayo ni ngumu kwa mwanamke kuwa ambassador. Ilikuwa ni issue ya ujenzi. And then ni ngumu kuwa convince mabosi sema, unajua wanawake inaonekana kama ni vitu vyao vya kula nini nini, lakini ilikuwa issue ya ujenzi, walikuwa wanatafuta ambassador wa kiume. Mimi nikamwambia huyu hapa ata fit, umeona, italeta utofauti na watu watapay attention why yeye na mwanamke yuko kwenye industry na vitu kama hivyo, italeta kwenye marketing, unajua italeta test fulani na watu wataanza kufuatilia. And then pale sasa ndo tukaanza kujenga mazoea. Sasa wakati nafanya ile kazi, mimi nilikuwa nafanya kwamba sitaki tena kuingia kwenye masuala ya management ya wasanii na nini, kwa sababu yule msanii nilikuwa naye ameshaondoka na nilikuwa natumia nguvu nyingi sana kule, nilikuwa nishaipenda kazi nilikuwa nayo. And then lakini baadaye sasa wakati nafanya ile kazi nilikuwa najituma sana, nilikuwa nafanya kazi sana sana sana, yani mimi ndo ule wa mwisho kutoka na bosi, namuuliza maswali, bosi tunafanya fanyaje? And then nadhani watu waliona ile, umeona, baada ya kuona ile ndo akaniambia, bwana, hivi unafanya kazi sana ujue. Yani ghafla tu aliniambia siku moja tulikuwa tunaenda ku yeah, so anataka Noel, bwana Noel unafanya kazi sana ujue.
Msanii mwenyewe Hamisa.
Kipindi hicho sasa kabla mangoma ya kuwa brand yao. Kuna kitu kimoja nataka nifanye, nataka uni nani tu, kuna vitu fulani nataka unisaidie kufanya. Umeona? Ilikuwa ni show, ilikuwa nyama choma zamani sana. So nikaenda kwenye ile show, tulikuwa tume arrange sasa kila kitu from dancers, sijui manini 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 manini. Nilikuwa nasimamia ile kitu yote. So baada ya pale sasa ikawa kazi nyingine tunafanya kazi nyingine, kazi nyingine, kazi nyingine, mpaka tukafanya tukawa bond, tukawa team. So tokea ni 2019 sasa ndo tukaanza moja kwa moja kufanya kazi pamoja mpaka sasa hivi.
Okay.
Yeah, so that's something ambayo ilitokea hapo kati.
Okay, kwenye project ya kwanza kufanya na Hamisa ukiwa kama meneja wake, pressure ilikuwaje ukizingatia mtoto wa kike?
Yeah. Yeah, kwanza sijai kuongea sehemu, lakini unajua watu wanafikiria ni kazi tu peke yake, lakini heshima ambayo yeye msanii anaheshimu kwanza watu wake wa karibu, unaona, na the way ambavyo alikuwa amenivaa tokea mwanzo ndio imesababisha mpaka tuko wote mpaka sasa. Unajua kuanzia familia yote, siku ya kwanza kabisa kabla hatujafanya kazi yote, ilikuwa ni kama bwana karibu nyumbani, umeona bwana, sasa hivi tunakukabidhi mtu Mtoto wetu kama yeah, ilikuwa ni no.
Kwa nyumbani kabisa. Yaani sio juu juu mnakutana tu, ni familia ilikukabidhi.
Yes, sasa nikasema what? Unaona? Sio kitu cha kawaida. Yaani the way sasa walivyokuwa wamenivalue mwanzoni, ndio maana nikasema what, yani nikawa ni sasa 100% kwa nafanya, sikujali chochote, nikaacha kila kitu, nikasema ngoja nafanya hichi kitu. Let's see, kwa sababu mimi pia nilikuwa naona opportunity ya kugrow, kwa sababu nilikuwa na ideas mengi, kila kitu nataka nifanye mimi, unaona. Kwa hiyo ikawa rahisi mimi kuachana na vitu vyote kwa sababu the way ambavyo wanivalue. Hata mimi mwenyewe kikweli nilikuwa naona kwa kipindi kile, unajua ilikuwa kwenye peak kubwa sana by the way, and sikuwa nafikiria labda nitarudi tena kwenye management. Lakini the way ambavyo tulikuwa tunawasiliana, tulikuwa tunashirikiana kwenye kazi na bond tulikuwa nayo, tulikuwa tunaelewana sana. By the way, alikuwa akiwa na idea, kabla hajaniambia mimi nakuwa nayo. Nikisema hivi, sasa mimi niko nafikiria the same thing. Tunafanya inatokea mafanikio. So kila kitu tunachokifanya kinatokea, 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 kimefika mbali. Tukafika mpaka nyumbani, tukazungumza na familia, nikawajua nyumbani na vitu kama hivyo. Unaona, walipokea vizuri. And then baada ya pale tukaanza kuendelea sana kazi hivyo. Na nakumbuka kazi za mwanzoni mwanzoni zilikuwa kidogo nilikuwa na adjust kwa sababu nisha left management, so nilikuwa na adjust kujifunza at the same time nafanya kazi. Umeona? Lakini baada ya almost miezi mitatu minne mbeleni nikawa sasa nimeshakaa comfortable, nikaachana vitu vyote, nikawa focus kwenye kitu kimoja.
Sasa hivi mna miaka mingapi?
Tokea 2019 mpaka sasa hivi almost maybe miaka maybe 7 au 8 hapo. Yeah.
Muda mrefu najua.
Muda mrefu sana.
Alafu it's like juzi tu hapo unaanza kufanya kazi na HAMISA, alafu leo hii inaambia miaka 8.
Yeah, it's tough, yeah.
Okay, nenda miaka 8.
Yeah. Yes.
Okay. Nice. Project gani ilikuwa ni ngumu zaidi kufanya naye HAMISA?
Project ngumu. Project ngumu. Kuna baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa hatujawahi hata kuviongea sehemu. Kwa kuna project ya music video ambayo tulifanya kipindi kile tumetoa EP inaitwa Yours Truly. Tulifanya Zanzibar video. Hoteli moja inaitwa Lemazan, I think. Iko huko mbali kabisa huko. Umeona? So tumefanya video, tumeshoot video kila kitu na msanii mmoja kutoka Kenya, simtaji jina. Umeona bwana? Sasa tumeshoot video imekamilika. Na katika video ambayo tumetumia yani budget kubwa sana. Tuko na crew yote kutoka Dar es Salaam, tumefika kule na kila kitu kilikuwa safi. Sasa wakati wa kutoa video, msanii wa ambaye sasa ndo huyo mwingine ameshirikishwa akasema, oh, kuna vitu mimi natakiwa niongee na management yangu mpya.
Ameshirikishwa. Wa kike wa kiume msanii alikuwa?
Msanii wa kiume.
Okay.
Yeah, inabidi msubiri kwanza msitoe hiyo video. Na si katika ile video kwa kuna product placement, means tulikuwa tuna kampuni tulikuwa tunafanya nazo kazi ambazo walikuwa wameweka zile products na nini vitu kama hivyo.
See.
Imagine. So what? Akasema bwana haiwezi kutoka. Sasa tulikuwa tumeshasikia kila kitu. Mwanzoni makubaliano ilikuwa kwamba wanakuja na kwenye video, tulifanya kwa flight kuja hoteli, kila kitu. Na wao wenyewe walikuwa excited mwanzoni. Sasa baada ya video kukamilika tukawatumia, nadhani sio walikuwa wamepata matangazo.
Yale matangazo tu yao. Unaona?
Na by the way walikuwa wameona zile products, lakini video ilikuwa kubwa sana kiasi kwamba hata wao wenyewe nadhani katika video zao zote huyo msanii sidhani kama ana video kubwa kama hiyo, sidhani.
Okay.
Kwa hiyo ikawa gumu kidogo. Imagine unamwambiaje partner wako na unaongea vipi na watu ambao wameshirikiana wameweka product zao pale, unaona. Hiyo ilikuwa changamoto kubwa sana. Ilikuwa inapelekea bonge la moja la kesi au kitu something like that, umeona. Kwa hiyo mwisho siku, lakini huwezi amini, nikaongea na HAMISA akaniambia achana nayo, tusitoe, achana nayo. Umeona? Kwa sababu mwanzoni tulikuwa tumeongea kila kitu na huyu msanii ameelewa mpaka video imekamilika. Sometimes tunatumia draft ya kwanza, ya pili ka proof na kila kitu kwenye kutoa, akasema no, haiwezekani kutoa mpaka 1 2 3 4. Umeona? Management yao sio ilikuwa inahitaji sijui budget nyingine, sijui vitu kama hivyo vingi sana baada ya kazi kufanyika, baada ya kukamilika. So pale pale aliniambia tu bwana, achana nayo hiyo habari, si tufanye vitu vingine. And then kuanzia pale nikasema sidhani kama nitakuja kupitia changamoto ngumu kama hiyo.
Yeah, watu wameweka hela unajua.
Uzuri, yes, kwa sababu kampuni ambayo tumefanya nayo kazi vizuri sana. Umeona, yani katika kitu ambacho mimi nataka, tumemaliza kazi lakini bado tunasalimiana, tunafanya yani kwamba tulikutreat vizuri kama business partner na Na tumemaliza vizuri mkataba, but hauna kinyongo moyoni kwetu, hata kama tutafanya kabisa. Yes, kwamba tulikuwa na experience nzuri ya kufanya kazi pamoja. Kwa hiyo tokea kipindi kile, na ilikuwa na project ya mziki, na tukaachana nazo hizo habari kabisa moja kwa moja, tukaachana ile video, tukatoa tu nyimbo zetu kama kawaida, tukafanya video zingine and then hivyo. So hiyo ni moja ya changamoto ambayo sitaweza kuisahau.
Okay. Sawa. Ugumu uko vipi kwenye kumanage msanii wa kike? Unajua una experience tayari ya kumanage msanii wa kwanza wa kike.
Yeah.
Sasa hivi kuna msanii tena wa pili wa kike ambaye ni Hamisa. Na wanasemaga kwamba wanawake wana attitude sana.
Right.
Yeah. Unapata ugumu vipi kumanage lifestyle ya Hamisa Mobetto wewe ukiwa kama brand manager wake na kila kitu?
Yeah, so kwa ugumu ni kwamba ngoja tuanze kwanza kwenye positive side, kwenye uzuri, kwa sababu ukifanya kazi na mtu ambaye mnaongea lugha moja, mna vision wote ambao mmeielewa, mnataka mfike wapi, umeona. Sisi kwa mwanzoni kabisa wakati tunaanza nilikuwa naongea vitu hata yeye mwenyewe nadhani akasema, "What? Come on bana, bado sana." Lakini vile vitu vimetokea baada ya miezi kadhaa mbele, like, bana, tunataka kufanya event moja hivi iwe na watu almost, tufanye event moja kubwa, tufanye project fulani kubwa ifike to expand USA, to expand UK, to expand West Africa, umeona. So hizo plan za mwanzoni zilikuwa hazionekani kama zinaweza zikatokea hivi, umeona, karibuni, lakini tulistick na ile plan. Sasa na yeye pia msanii alikuwa anaona okay, kuna possibility na potential tunaweza kufikia huko. Unaona, kwa mfano tunafanya kazi pamoja, wewe unaniambia idea kwamba bana, unajua tunaweza tusiishie hapa, tunaweza tukafika hapa. And then mimi nikaipokea in a positive way kwamba ah, okay, sawa, tunaweza tukafika, unajua eh? Kumbe it's possible. Then tunafanya kazi, tunafanya kazi, tunafanya kazi, inatokea. So kile kitu mimi ndio kinanipa nguvu za kusogea zaidi.
Okay.
Yes, kwa hiyo over time tukawa tunaongea kitu kinafanyika, kinatokea, tunafanya kazi, inatokea, tunaelewana kwenye utendaji kazi. Kwa hiyo ilikuwa haina ugumu sana, kwa sababu kama mwelewani kwenye kazi zenu, unampa mtu idea, yeye labda haielewi au haioni, yani unajua kuna haioni thamani au yani unajua vision anapewa mtu mmoja.
Au ni thamani yake.
Sometimes kama nikikwambia kitu usipokiona siwezi kukulaumu, kwa sababu tunatofautiana kuona vitu. Umeona, kama mimi niliona kitu kwake kikubwa sana, ndio maana akiniambia, "Bwana, mziki twende tufanye," hata kama comment zinasema nini, hata watu wanasema vipi, nilikuwa siangalii, ili watu wana macho ambao watu macho ya watu wanavyoangalia tofauti na mimi nilivyokuwa naona.
Okay.
Ndio maana yani kwa saizi tunaweza kufanya chochote, hata kiniambia turudi tena kwenye mziki, yani sioni unajua watu wanaweza kuomesha mziki kwenye swala la streams, stream kama tumepata, lakini mziki una opportunity kubwa sana. Sisi imetufungulia milango ambayo probably isingefunguka kivo kama tungekuwa tunaendelea kwenye
Mimi nitarudi kwenye muziki, kuna swali langu la msingi sana. Kwenye negative hujaniambia bado.
Okay, kwenye negative side, zile changamoto ambazo nadhani kila mwanaume anadili nazo, umeona bana, kwa ndo hizo zile nazo mimi sasa.
Kuna muda inabidi ubebe uhusika kama tuseme unasema ukiwa rafiki au unafanya kazi na mwanamke, kuna muda unaweza ukashangaa unavaa uhusika wa mwanaume wake.
Yeah.
Mambo yake personal ya maisha yake na brand ya Hamisa Mobetto, kuna namna yote, kuna muda inamuathiri kwenye kazi.
Yeah.
Mfano, kuna sometimes kunakuwa kuna changamoto. Kuna kipindi alipitia drama za yeye na baby daddy wake, namaanisha Diamond Platnumz pamoja na familia yake. Mambo alikuwa mazito kimsingi, ukiangalia mambo yalikuwa yanahusu mtoto na vitu vingi ambavyo kimsingi vina take emotional za mtu kabisa, yani maisha, ni maisha pale tunazungumzia.
Right.
Uliwezaje kumanage wewe jinsi ulivyo kumanage zile lifestyle ya Hamisa, drama za kwenye mitandao ya kijamii, lakini kuhakikisha kwamba hatoki kwenye mstari ambao pengine angetoka na yeye kujibizana na watu mitandaoni na nini, afanyi hivyo ili kulinda brand yake?
Unajua ukiwa kuna bad reputation kwenye jamii, kwenye brand yako, leo hii unaona labda mtu anakuchafua au wewe mwenyewe umefanya vitu ambavyo labda vilikuwa sio vizuri, au inawezekana wewe umefanya au watu wamekusababishia changamoto kama hizo, jina lako kidogo lika struck, zika kuna changamoto katika jamii.
Changamoto.
Unachokifanya una replace na Unafanya vitu vizuri ambavyo vinaweza kureplace ile crisis.
Crisis, yeah.
So unatengeneza kama charity unafanya, kama kufanya sasa tabia nzuri tu ambazo zinaweza kufanya ukasafisha vitu vizuri, yeah.
Vitu vizuri.
So baadaye watu wanasahau kwamba umechange, kwa sababu kiuhalisia kila binadamu, hata hao ambao wanajulikana, kila binadamu wa kawaida tu ana matatizo ambayo ukisema wote waweke kwenye kamera tutakuwa tuna, yani itakuwa ni hatutakaa kwa amani. Kuna vitu vya ajabu sana vinaendelea na watu hawavijui kuhusu binadamu tofauti tofauti kwenye stori zetu pembeni huku tukikaa tunaongea. Kwa hiyo ni kwa sababu tu vitu vipo public.
Okay. As brand manager na manager overall wa Hamisa Mobetto, ulikuwa na feel vipi kuona Hamisa anapelekwa maji marefu kushindanishwa na TZ Sweetheart Wema Sepetu? Najua ulikuwepo kipindi hicho.
Yeah, of course, of course, of course.
Yeah. Na mpaka sasa hivi ukiangalia hata influence kwenye social media, Hamisa amepita, yu ana milioni 11, unaona kama Instagram na milioni 11 point kama 9 sio ngapi kwa Wema na 11 point kama 7.
Okay.
Tayari numbers, na kipindi kile wamekutana pale watu walianza, sasa ndo yametimia hivi na hivi.
Zimesogea kidogo. Yeah.
You understand? Ulikuwa mnaihandle vipi nyinyi kuona kwamba mnapelekwa maji marefu kushindanishwa na mtu ambaye yupo kwenye game kwa muda mrefu na ana nguvu kubwa?
It's good for the game. It's good for the game. Acha hizo vitu viwe, kwa sababu nakwambia ni behind the scene, wale hawana hizo competition ambazo ziko kwenye biashara.
Hawana chuki. Maana nataka da Wema namuitaga hivyo.
No, yeah, of course, of course. Hata mmoja wa watu ambao anapenda sana ni Wema.
Okay.
Anasema mbona hata public anasema. So ni kitu ambacho kiko kwenye biashara tu. Umeona?
Haya mambo ya kusema kwamba Hamisa na beef na Wema hayapo.
Yeah. Hizo ni kama vile kwenye muziki ninavyoona, ni sehemu huko kwenye industry ya fashion na vitu kama hivyo. Kwa kwetu sisi ilikuwa ni it's good for business, it's good for the game. Kila mtu aperform, kila mtu afanye kazi kuweza, kwa sababu hata hivyo hatuko na watu wengi kama wale, hatuko na watu wengi kama Hamisa Mobetto hapa Tanzania, wala Wema Sepetu. Hatuko nao watu wengi, sababu tukihesabu labda watano kwenye nchi ya watu almost milioni 6, I mean milioni 60, sorry.
Yeah.
So ukisema kwenye competition, kama competition inaweza kuzalisha watu wengine kama hao, kwa sababu kuna wengine anaweza kuwa chuoni anasema, "Yes, nataka niwe kama vile," na kwa sababu ya ile competition, na competition inafanya kama timu mbili zina fight au zinacheza, kila mmoja ana fight kuweza kushinda. It's good for the game. Wanaofaidika ni mashabiki, pia brand zenu zinafaidika kwa sababu mmoja akishinda, like, mashabiki wanafurahi na unazidi kukua, lakini pia hata ile ecosystem ya industry nzima inakuwa kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu competition inasababisha wewe sasa ufanye kazi zaidi, hauko kwenye comfortable state au mode ya kwamba ah, bwana, mimi sasa hivi ni mwamba tu mwenyewe na nini na nini, lakini mtu akitokea kwa changamoto unafanya.
Okay.
So for us I think it's just a good for the game, na pia hata kwetu sisi ilikuwa inatupa nani, tuseme ni insights, it's challenge fulani ambayo kwamba okay, competitor amefanya 1 2 3 4 6 kwenye time ambayo iko prime, sisi tufanye kitu gani whether kuboresha zaidi ili kuweza industry nzima ikue, lakini brand ikue zaidi.
Challenge. Yeah.
So yeah.
Do you believe kwamba kwa sasa Tanzania Hamisa Mobetto hana mshindani kwenye ulimwengu wake?
100%. Unajua kwenye engo yake, kwenye nafasi yake yeye hana mpinzani.
Okay.
Umeona, kwenye nafasi yake yeye kama yeye. Ndio that's why unaona kuna tuzo watu wanatoa kama hizi Consumer Awards. Zile tuzo za mashabiki, I think ni wale consumers, umeona, hazipigwi na labda nasema board au nini. Kwa hiyo ukiona mtu anapata tuzo kama ile, kwa mfano tu, ni kitu ambacho inabidi ujiulize mara mbili kwa nini, na ukifikiria kwa undani utagundua kwamba ni mtu ambaye anafanya kazi kubwa sana na sio kwa ajili yake tu, hata anafungua nani milango kwa watu wengine, watu wanaokuja na hata waliokuwepo wanaangalia, ah, wow, sijawahi kufanya kitu kama hichi. Umeona? So kwa mfano kwenye issue ya kuexpand brand yake internationally, umeona, sidhani kama kuna mtu ambaye amejiposition vizuri kama Hamisa kwenye soko la kimataifa, kiasi kwamba unakuta sasa brand za Marekani zile USA huko UK wanamwangalia kama influencer wa kule.
Kama Hamisa. Okay. Hivi bado mnafanya kazi na Belea bado?
So, sio kitu kidogo.
No, tulikuwa tumeshamaliza partnership Yeah.
Okay, hapo hapo. Ni kweli kwamba Hamisa alikuwa attached na kuhusishwa kuwa anatoka kimapenzi na Rick Ross? Ilikuwa ni project ya Belaire, ila ilikuwa hamna uhalisia wa mahusiano yao wawili.
Yeah, ilikuwa straight biashara. Sisi yule ni yani ni bosi wetu tuseme.
Kwa hiyo haijawahi kutokea Hamisa kutoka kimapenzi na Rick Ross kama vile watu walivyokuwa wanasema kwenye mitandao. It was just a business.
Yeah, ilikuwa ni more of business.
Okay.
More of business, yeah.
Mnaendo vipi zile sasa situation hii? Mnaona kwamba uhalisia kwamba sisi msanii wangu hayupo kwenye mahusiano na huyu mtu. Lakini watu wanaamini hivyo sasa.
Na hata kama akiwepo, so it's not big deal.
Wakati anakujaga vipi?
Unaacha hii flow kama ilivyo. Wala si, yani kwa sababu kama ni kitu ambacho washabiki wanapenda kuzungumzia na nini, wanapenda msanii wao labda au brand yao izidi kukua na unajua sometimes mashabiki wanachagua mpaka mtu akuwa naye. Sometimes inatokea. Kwa sisi ilikuwa ni biashara. Kwangu mimi of course mimi ilikuwa ni disturb kabisa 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 kabisa, kwa sababu kwanza
Msanii yeye kwa mna jamani baba huyu wanasema watu Hamisa na moja jamani, huyu jamani.
tulikuwa tunacheka tu mara nyingi.
Watakuwa wanasema Hamisa na moyo sana baba jinsi alivyo.
Yeah.
Kidogo ndo akiposti muonekano wake na tumbo lile anacheza, si shemeji yetu bwana huyu.
By the way, mpaka leo watu wengine wanasema hivyo.
Okay.
So, lakini ilikuwa ni biashara, ilikuwa ni biashara, straight business.
Okay. Moja kati ya vitu ambavyo vinaendelea sana kwa celebrities wa kike hapa barani Afrika haswa, sijui kwa nje, ni kutumiwa na scammers.
Yeah.
Yaani mtu anakuja kujiattach kwa Hamisa Mobetto, mfano, anakuwa naye kwenye mahusiano pasipo yeye Hamisa mwenye kujua, kumbe jamaa na deal zake zingine anataka kupata access, apige deal aanze kuscam watu.
Yo, watu wengine, yeah.
Wa kwenye black market, kuanza kuibia watu nini na nini, hivyo vitu vipo.
Yeah.
Kuna mtego umeshawahi kuingia wa aina hiyo?
Sasa kitu kimoja ambacho nadhani watu wengi hawafahamu.
Nabii, namba hapo kama hujaendelea.
Nabii, yeah.
Nabii inatajwa kwamba yule jamaa ambaye alitajwa kudate na Hamisa Mobetto alikuwa Kevin something like that.
Nani?
Alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walikuja kwenye maisha ya picha hiyo. Ndio maana hata mwisho wa siku story yake na Hamisa Mobetto iliisha, na baada ya watu kujua kwamba jamaa hana pesa hizo ambazo zinaonekana, ila kuna namna alikuwa anataka kupenetrate kwenye maisha ya Hamisa Mobetto ili afanikishe mambo yake, and baadaye mkaja kugundua ndo mambo yakaishia hapo.
Hapana, ile nadhani hata aliwahi kuongea ni kwamba ilikuwa ni distance tu, long, long distance.
Okay.
Wote wako busy na ilikuwa ngumu kucooperate kwenye swala hilo la relationship, lakini kwenye upande wa kwamba how tuna manage hiyo crisis na watu wao mascammers na vitu kama hivyo, kwanza kabisa watu wafahamu Hamisa ni smart kushinda hata ambavyo wanavyoona online, labda akiwa anaongea kwenye interview au vitu kama yes, lakini na sometimes tunakuwa tunatengeneza yani nini speeches na vitu kama hivyo.
Okay. Interview na nini? Woga na aibu.
Kwa hiyo inabidi aongee the way ambavyo imeandikwa, lakini kwenye maisha binafsi ni way smarter na pia yuko intention kwenye details.
Imepangwa iandikwe.
Yani sijui kitu gani ambacho nadhani amekuwa blessed na common sense. Kwa hiyo ikija kwenye issue ya sijui mtu ametaka kumscam, hata yani ana uwezo hata ukimtumia message hivi au akikuona wewe anaweza kakuscan akajua wewe ni mtu aina gani, na akaniambia 1 2 3 4 6, achana na hiyo habari.
Ni mtu wa aina gani?
And then hata mimi nikiforce, yeah, what, sorry,
Kwa hiyo meneja unashangaa, unasema, Okay.
ikitokea labda baada ya siku 3, 4, 5 nakaa nafikiria, ah, haiwezekani, labda amegafilika tu, ngoja mimi ni push, and then baadaye anakuja kuona, umeona sio biashara yanatokea lakini nadhani ana ile tuseme inaitwa gut au instinct zake ziko yani active sana na pia iko smart sana na pia ana common sense.
Nakwambia hapana. Kwa mambo huwa yanatokea kabisa, watu watakuscam kupitia yeye.
Kwa hiyo ni ngumu sana mtu wa hivyo kuja, ana experience nyingi sana pia za maisha tofauti tofauti. Kwa hiyo hawezi siku moja, ni binadamu, akiamua kufanya kitu ametaka mwenyewe kufanya, lakini sio kwa sababu eti hajakifahamu. Hapana, uongo.
Okay.
Yeah.
Inatajwa kwamba Hamisa Mobetto aliingia kwenye muziki si kwa sababu anaupenda sana muziki, ila aliingia kwenye muziki ili kupata utambulisho kwenye entertainment industry, kwa sababu alikuwa hajulikani yeye ni nani, ni mwigizaji, ni video vixen, yani hakuwa na profile ambayo inambeba.
Yeah. Okay. Right.
Ndio maana mkamshawishi nyinyi as management aingie kwenye muziki na akawa signed as mwanamuziki, na baadaye baada ya kumaliza hiyo shughuli yake akaamua kuachana na muziki.
Yeah. Shughuli, yeah.
That's true.
Ulimjua Hamisa kwenye kitu gani? Kwenye fashion, kwenye video vixen.
Video, mimi nijua kama video vixen. That's yeah. In which industry ambayo haikupi title nzito unapoenda kwenye kujiuza kibiashara, maybe sehemu zingine.
Okay, so yeah, nje vixen, lakini alianzia kwenye fashion kama model na then baadaye video, lakini baadaye ikaja kuwa ni movies, umeona, then akaingia kwenye biashara, entrepreneurship, and then baadaye akaenda kwenye mziki. Lakini hizo zote ni stage au ni nasemaje, unajiinvolve kwenye vitu tofauti tofauti. Kama ukiwa unaona una uwezo wa kufanya kitu fulani, usihold ukasema wana watu watanionaje? Hapana. Sasa yeye ana define hicho kitu na kuna wasanii wengi sana ambao wa Bongo Movie walikuwa wamefanya mziki, wengine wamesogea, wengine hivyo backlash, lakini all in all, kama hustlers, lazima tuongee kama kwa wanaume tunaita hustlers, umeona, yani au wapambanaji tuseme, hawaangalii hizo mambo vingine vingine hivyo wapi.
Jaribu.
Unaangalia goal yako wewe, unataka kufika wapi na hichi kufika, kwa sababu kabla hujafanya kitu ushaona hapa nikifanya hichi kitu kinasogeza pale. Labda niongelee kuhusu mambo ya muziki, kwa sababu huko ndo field ambayo mimi napenda kwanza muziki na niko deep sana huko, umeona. Kwenye muziki tuliuscale, yani kufanya kama sio hobby, kwa sababu yeye alikuwa amefanya muziki kama straight kama hobby, na alikuwa ana hizi ideas kichwani kwake na anatafuta njia gani ya kuziwasilisha au kuzitoa. So kwa sababu alikuwa amefikiria muziki kama outlet yake, kama sehemu ambayo anaweza kutoa idea zake au kuwasilisha hisia zake somewhere.
Okay.
So that's why akaanza na ile Madam Hero na vitu kama hivyo ikaendelea. Lakini ilikuwa ni hobby, ilikuwa ni kitu ambacho yeye anakipenda tokea mwanzoni, tokea zamani. Lakini sasa hakuanzia tu kwenye muziki by the way, lakini ni kitu ambacho alikuwa nacho toka muda mrefu, alikuwa na hobby hiyo. Lakini unaweza ukawa na hobby na kitu, unaweza kuwa naamini unaweza kuwa na hobby ya mpira, lakini sio mchezaji mpira, lakini ukajaribu kufanya mpira na ukashindwa, lakini au ukafanikiwa.
Yeah, sure.
Yani sometimes ni ile work ethic. Na sometimes kwenye mziki sana sana ni wanasema ni kuna asilimia, mtu aliniambia asilimia kubwa sana ni utendaji kazi. Unaweza kuwa hata na talent. Achana mtu ambaye ana hobby hana talent. Mtu anaweza kuwa na talent na asifike mbali sana. Tunaona watu wengi sana. Lakini mtu ambaye unakuta talent yake sio kihivo, lakini anafanya kazi sana anatokea. So kwenye case sasa ya brand ya Hamisa, I think kwenye issue ya muziki tuli scale kama biashara. Though yeye alikuwa ame scale, alikuwa anafikiria kama ni hobby.
Okay. Hobby tu.
Yeah.
Juu ya nyinyi mkaitumia kibiashara.
Yeah, sisi tulikuwa tumeshaiona. So hata kama ni blame basi ni blame mimi.
Nyinyi. Sasa management mliseti. Yeye msanii hajui kila kitu mnafanya kwa ajili ya kumtengenezea mazingira biashara yenu iweze kuwa nzuri zaidi ya.
Yes. Iweze kusogea. Kwa sababu unapofanya muziki, video zinachezwa Nigeria, sijui South Africa, tuna marafiki wengi katika nchi tofauti tofauti. Kwa hiyo tunawapa nyimbo wanazicheza huko. Kwa hiyo ile brand visibility yake inavyokuwa inaonekana kule, ndio maana hata baadhi ya deals zimetokana na hivyo, kwa sababu watu wanamuona kwenye TV, labda MTV mara Sound City.
Okay.
By the way, mimi ni kama mwakilishi wa Sound City Africa kwa Tanzania. Kwa hiyo nyimbo ilikuwa inachezwa sana nani Nigeria. Unakuta kuna kipindi sometimes mtu tunaenda kwenye event hivi, anaweza kawa hajamuona kwenye social media, lakini alikuwa amemuona kwenye TV. Na muziki pia unakuwa una mashabiki wengi na pia una chances nyingi, una hata issue ya Belaire ilipokuja. Collaboration yetu ya kwanza ilikuwa kwa sababu ya muziki.
You see?
Yeah, so ile kuna nyimbo moja inaitwa Pop It. Yes. Let me show you how you do ile ile.
Naikumbuka.
So ile tulishutia Marekani, New York. Nadhani kama sikosei 2023 au 2022 hapo. Na hiyo ndio ilikuwa collaboration yetu ya kwanza na Belaire. Sasa hiyo ilikuwa ni muziki 100%. Ilikuwa sio kwamba kama influencer.
Sasa mwanzo tunarudi kutengeneza mazingira, ndio ilionekana kwamba ni njia nzuri na rahisi kwa Hamisa Mobetto kupenetrate kwenye baadhi ya biashara.
Imetusaidia sana. Sasa kuna wengine tu wanafanya muziki vile walikuwa wanafikiria labda watapata labda directly, yeah, kama hizo show streams, yeah, hizo vitu kama hivyo.
Show umkute Hamisa Nachingwea anapiga show.
Hata ilikuwa ndio maana alikuwa hata afanye shows nyingi hivyo, tulikuwa tunachagua kufanya shows na watu walikuwa na book, lakini tulikuwa tunafanya show chache ambazo tunaona anaweza kuzifanya akiwa na time ya kufanya, kwa sababu hata hivyo yuko busy sana, hata mazoezi sometimes inakuwa ngumu.
Okay.
Kwa hiyo kila kitu ilikuwa Ilikuwa tuna exhaust, umeona? So tukaamua tukaachana ile baada ya kuachia EP, lakini hakuna kitu ambacho yani tumeachieve kikubwa baada ya kufanya ule mziki.
Okay.
Kuna vitu vingi sana, nadhani hata wasanii ambao wanafanya mziki sasa hivi, kama at least yani nilikuwa nafikiria hata tungewapa tu plan bwana, 1 2 3 4, sio tu stream, sio tu shows. Kuna vitu ambavyo unaweza ukavifanya kwenye mziki ikakufungulia njia and then ukapata income indirect, collaboration na watu mbalimbali, brand visibility, hata endorsement, kwa sababu unaongeza mashabiki. Kwa mfano kuna nyimbo moja ilihit sana inaitwa Ex Wangu, tulipata mashabiki mpaka Mwananyamala ndani kule watu, yani tukaongeza fan base kubwa sana, hata followers wengi sana unaona sasa hivi wamezidi, probably kwa sababu pia mziki ulichangia.
Okay. Okay.
Yeah.
Sawa. Mtu anahitaji kumtengeneza seme, okay, tutoa siri za biashara sasa. Nataka nifahamu Mangoma, mtu mwenye ndoto za kuwa manager wa msanii haswa kwenye upande huu, unajua kama manager tu wewe una promote tu nyimbo za msanii na nini, kuna ile brand manager kuitengeneza ile brand ya msanii.
Right. Yeah. Brand from scratch.
Wewe una experience, ni vitu gani vya kuzingatia zaidi?
Ndio. Sasa ni kufanya kazi. Kwanza hii kazi ni ya 24/7. Hakuna break. Unaweza pigwa simu saa 8 usiku, saa 9, uwe willing kufanya kazi muda wote, saa yoyote, uwe kama yani wewe uwe ni mtu ambaye sijui nisemeje.
Wewe unafanya kazi masaa 24 tu kifupi, uwe tayari muda wote.
Bas, yeah, yani iko hivyo. Yeah.
No off.
No days off. Na mafanikio mengi yanatokana kwa miaka 6, 7, 8, 9 huko nyuma ambayo tulifanya kazi sana. Nilikwambia kabla tujaanza interview, miaka 2 iliyopita ndo tumeanza kupata kile at least kile ambacho tulikuwa tunafikiria ile vision yetu ya kwanza. I mean, brand kwa crossover kwa markets tofauti tofauti, USA, Nigeria, wapi. Unaona, hiyo ni ilikuwa moja ya achievement, but kikubwa ni uwe willing kwanza the will to work, yani uwe kwanza uwe willing kufanya kazi, ile la kwanza. Na pili, uweze kuwa na skills muhimu sana ambayo ni ku network.
Okay.
At least ujue ku network, na sio lazima usafiri, kwa sababu kama hauna means za kusafiri unaweza kuanzia hata hapa Tanzania, ambapo unaweza uka network na watu tofauti tofauti ambao wako kwenye industry kwanza, kama nyie medias na watu ambao wadau wanasema labda ma stakeholders, makampuni mbalimbali, wajue hao watu wa kwenye hizo kampuni wanafanyaje, ujue event zao, uende, yani ni ku network, just ku network kama hivyo. Uwe na skills ya kuongea na mtu, usiende kwamba mimi nataka deal, nataka endorsement.
Okay.
Tengeneza urafiki, jenga urafiki. Kwa mfano mimi nikwambie, kuna deals zingine nakutana na mtu leo, baada ya miaka 3 mbeleni ndio mnakuja kupata biashara.
Biashara unafanya.
The same imetokea mara 3 au mara 4. Kwa hiyo kwa sababu ya kunetwork, na pia ukishapata ile network, jaribu kui maintain network pia.
Maintain.
So unafanya vitu ambavyo hata unaweza usimkosee mtu directly, lakini vitu ambavyo public mtu anaona social media whatever, anaweza kuona, ah, huyu manager mbona anafanya vitu kama hivi, unaona. So inakuwa ngumu kujenga trust. So hivyo vitu vyote combined, so unabidi uwe very very disciplined na umaintain ile relationship ambayo umetengeneza, network uliotengeneza, then baadaye ndo unakuja biashara. Kwa hiyo biashara nyingi tunazitengeneza kwa muda mrefu.
Okay.
Yeah.
Sawa. Project gani ambayo tunaweza tukaja nayo kwa 2025 sasa hivi tumeshaanza, au kama zile ambazo wakashare ambazo zinakuja maybe?
No. I think sasa hivi kuna mood sana ya movies. Yeah.
Kwa HAMISA kwenye movie tunamuona sasa.
Yes.
Na hajafanya muda mrefu.
Yeah. Muda mrefu sana, muda mrefu sana, kwa sababu pia haikuwa vision yake ambayo
Hawezi kumlipa au nini? Hata kwenye series zote HAMISA kweli ameshinda au management rate ni kubwa sana.
okay, nadhani kwanza kabisa uwezo wa kufanya movies ambayo HAMISA anaifikiria ni inachukua kidogo, yani ilikuwa inabidi tuchukue muda kidogo, kwa sababu vision zake zilikuwa kubwa sana, sababu unajua amefanya kazi ya movie kwa muda kidogo, amefanya sana. Kwa hiyo ameshajifunza, amesha experience production tofauti tofauti. Sasa alikuwa anataka kufanya utofauti akitaka kurudi tena Ndio kitu ambacho tulikuwa tunakiangalia kwa mwaka huu kwamba at least to match ile idea yake au vision yake. Alikuwa tu nadhani sio issue hata ya payment, hapana, ni vision zake alizokuwa nazo, idea.
Kwa atakuja nazo, atakuwa ni movie ya kwake mwenyewe au ni movie ambazo ni series au ni kitu gani single?
Siwezi kusema ni kwamba project zake mwenyewe au collaboration, lakini yes, lakini ni project za masuala hayo ya movies.
Lakini ni movie tu. Okay.
Yes, lakini nafikiria sana ziwe ambazo hata itaacha alama. Itaacha alama na pia watu waweze wakiwa wanaangalia movie isiwe kitu ambacho kama Jojo vile na kama publish tu naangalia, iwe memorable. Yeah.
Okay, sawa. Kwa haraka haraka meneja. Mtu anamtaka Hamisa Mobetto as a brand ambassador. Approximation ya asifikirie kutafuta management akiwa na kiasi cha chini ya shilingi ngapi?
Sasa hizo vitu ambavyo hatuwezi kudisclose, lakini kama ni namba, kama ni influencer
No, kuna watu mfano wasanii wanasema mimi show yangu ni bilioni kuanzia bilioni 1. Kwa sasa kwenye bilioni 1 hapo kuanzia ndio itategemea nitapiga show masaa mangapi, show nitapiga wapi, utanifanyia vitu gani. Rate tu ya kawaida ambayo ili uweze kumfikiria Hamisa awepo kwenye biashara yako ya uambassador wa mwaka mmoja, let's say.
Mwaka mmoja seven figures.
Kama?
Seven figures.
Okay, 7 figure. Bilioni inamaanisha.
Seven figures. Sasa wewe angalie jinsi gani ya kudadavua seven figure na, yeah,
Bilioni unajua wenyewe, acheni masiara.
so unajua kwa sababu gani nakwambia hivyo? Seven figures unavyofikiria wewe, labda ni nyingi sana. Unaona nyingi sana?
Kwa bila bilioni mtoboi Hamisa hapo kwa mwaka.
No, no, no. Yani
Au hata milioni 500, mia ngapi huko sawa pia.
yeah, so seven figures.
Asante. Okay, manager, chochote cha mwisho maybe.
Yeah. Labda kikubwa inabidi ufike mahali uset standards. Kama hauta operate kwenye misingi hiyo, kila siku utaona hauendi kokote. Ilikuwa nafika kipindi tunasema no, hii price mwisho leo. Unaona? Tukaacha baadhi ya endorsement tukaziacha. So kama hatutaki collaborate na entrepreneurs, hapana, tumeanza nao. Lakini nafika kipindi sasa inabidi yani kuna influencers wengi sasa hivi. Kwa hiyo kuna wengine watafanya hizi, kuna wengine unagawana, unaona?
Nagawana.
Huwezi ukawa unachukua kila kitu kwa sababu pia time haitoshi, kazi kubwa, kazi nyingi mnazofanya sometimes, yani hata kazi ambazo tuko nazo tunabidi tu balance sana ili aweze kupata muda. Unajua anafanya biashara na familia, anasafiri sana kwa ajili ya biashara. Kwa hiyo hata muda wa kutangaza matangazo inabidi upatikane. So unavyochukua kila kitu sometimes yani mnampa kazi yeye kufanya. Unaona? So ninavyosemea kwenye issue ya fedha hiyo kama endorsements, ya. Kwa nini nimesema seven figure, labda nidadavue kidogo, kwa sababu ya kwamba sehemu aliyofikia, unajua ni ambassador ambaye kwa East Africa ni influencer namba moja in terms of numbers, in terms of influence, unaona, influence in a positive way. Unaona, kwenye serikali, kwenye jamii, kwa hata wadau na pia kampuni zenyewe. Umeona? So ile quality ambayo hata boss, CEO hawezi hata fanya kazi kwenye kampuni hawezi kuikataa. Inafaa kwa biashara, inafaa kwa ajili ya kutengeneza biashara. Na actually tumesaidia biashara nyingi sana kukua kwa salio. Kwa hiyo ile value ambayo tumeitengeneza over time sasa hivi sasa ni muda, yes, ni muda ambao ni kama vile umeinvest sasa hivi sasa, kwa sababu you sacrifice a lot.
Muda wa kuvuna. Okay.
Kuna vitu vingine huwezi kwenda club, huwezi kwenda sehemu fulani kila muda, huwezi kujiachia na marafiki yao.
Okay.
Unaona, yuko sana, maana yuko sana anajiguide sana kwenye hivyo vitu kwa sababu hiyo. So miaka yote hiyo una sacrifice kwa sababu ya kujenga brand, and then baadaye sasa ndo unaanza kupata return of investment.
Okay.
So that's why tunaweka standard hiyo. Na you can't believe kuna vitu vingine ambavyo vitakuja hivi miezi miwili mitatu mbeleni tutavi announce, ni endorsement ambazo yeye anashiriki kama partner, tofauti na ile kwamba influencer au umeona anatangaza biashara.
Sasa hivi anaokota umo umo.
Yes, humo anakuwa kama partner. So tunaenda kwenye hizo level, ndio maana nakwambia inakuwa zaidi ya vile ambavyo watu wanakuwa wanafikiria mwanzoni.
Kwamba you just unakuja hapa na mnegotiate keza fulani mnafanya na saizi ni tunaingia mpaka partnerships, tunafanya in different way ambayo itasaidia hata in long term.
Okay.
Anaweza kawa anafaidika hata kama hafanyi tena mambo ya social media.
Okay.
Yeah, so hivyo.
Short, yeah, yes or no. Kwa sasa Hamisa ni tajiri.
It depend tajiri kwenye kitu gani. Sisi utajiri wetu sisi kwenye influence na kufanya kazi na kuwa kuna watu ambao tu pesa economic.
Tunazungumzia kipato, pesa, yes, investment ambayo kaifanya na unajua nikimaanisha hivi. Unafanya entertainment industry manager. Wewe ndo unaijua thamani ya msanii wako, thamani ya vitu ambavyo umevivuna.
That's why kwa
Hamisa Mobetto kwa sasa.
economical hiyo sasa inahitaji watu wafanye audit na tafutie watu hivi.
Umejibu kisiasa sana mimi.
But tunashukuru Mungu. Tunashukuru Mungu, unafanya kazi alafu unaona kuna matokeo kwamba watu wanaipokea vizuri, watu partners wetu wanafurahi, wanaona kazi inafanyika, biashara zinafanyika, zinakuwa. So ukiona kampuni zinakuwa kwa sababu sisi tuko involved, basi wote ambao wako involved, especially yeye Mombasa anakuwa. So nizungumzie tu kiujumla, growth iko kubwa sana tofauti na hata nilivyokuwa na imagine mwanzoni.
Okay.
Yes.
Sawa bro, mimi nashukuru sana kwa time yako.
Yeah, yes.
Najua tumeelezea kiundani kabisa.
Yeah.
Yeah, tunaamini siku moja utamleta Hamisa.
Ah, for sure, 100%, 100%.
Sawa, nashukuru sana Mangoma.
Salute.
Bwana, mimi naitwa Ricky na hii hapa ni E-Talk ya Rick Media podcast ambayo tunazungumza kuhusiana na entertainment. Nilikuwa na brother yangu hapa anaitwa Mangoma, ni manager wa Hamisa Mobetto. Amefunguka vitu vingi ambavyo ulitamani kuvifahamu kuhusiana na biashara yake, yeah, ambaye ni Hamisa Mobetto. So endelea kukaa nasi kupitia YouTube, Instagram, Facebook na Twitter, tunapatikana kama Rick Media TZ kwa ajili ya kupata story mbalimbali za entertainment. Lakini pia usiache kutembelea website yetu ambayo inapatikana kama www.rickmedia.co.tz kwa ajili ya story mbalimbali. Behind the camera Mama KB. Bye bye.